Ya kimataifa, kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwanja ukionekana vizuri, watu ni wengi wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam na nje ya mipaka ya jiji hili kubwa kabisa. Ni dabi ya Dar es Salaam.
Kibwana Shomari, wote hawa ni product kutoka mkoa wa Morogoro. Prince Mpumelelo Dube, Dickson Job, huyu ni Mnyakyusa lakini makuzi yake yametokea katika mkoa wa Morogoro pia.
Kandanda imeanza, karibu sana Azam Complex. Ni Aprili 10 ndani ya ligi kuu ya NBC, ni dabi ya Dar es Salaam.
Wanacheza kwa nafasi, dakika 10 zimekuwa bora kwa upande wao.
Mpira umewekwa katika njia ya Prince Dube. Dube! Ah! Wrong file kwa Zuberi Foba, alitokea kufuata mpira, jambo limekuwa tofauti. Ni Young Africans.
Ilianza kutengenezwa kutokea nyuma, faida ya kukimbia nyuma ya mlinzi Prince Mpumelelo Dube akaukata kama unaenda nje hivi, lakini Pacome Zouzoua alikuwepo pale na akasema bora niumie, lakini si wananchi wakose goli la kwanza. Ukiona bleach kichwani sio mvi, ni maarifa hayo.
Anaachiwa pasi Mudathir Yahya, basi outer pass imepokelewa. Dube! Anawazuru wenyewe, wao ndio waliomtambulisha katika kandanda ya Tanzania. Ni warrior, ni jeshi. Prince Dube anaonyesha ishara ya kuwachapa zaidi.
Outer pass ya Mudathir Yahya Abbas, Prince Mpumelelo Dube anachagua kupiga kwa eneo la ndani la mguu, far post. Zuberi Foba anakunjua mbavu, anashindwa kufikia, inakaa katika net na ni bao la pili.
Mchezaji bora kombe la CRDB msimu jana, unanyama
Push goes on, long ball in. Whoa! It's in the back of the net by Mwaikenda! Maybe this could be the time that Young Africans can come back. The screen protector Djigui Diarra, beaten from close range.
lakini Jara yuko chini.
Referee blows the whistle. In this game, Young Africans are still very much in this. And they are currently marching on and creating some bit of space between them and Simba. In this Dar es Salaam derby, you can say Young Africans will be the side that will be posting. And it's been wonderful to see how the game has had some very, very good, important movements and action. For Zuberi Masudi, he'll be very disappointed that he actually conceded two goals, one coming in from Pacome Zouzoua and the other one coming in from Prince Dube.
Nafasi nyingine kwa upande wa Yanga imepita pembeni. Pacome Zouzoua, bao la kwanza.